Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati letu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Stori zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kujiunga na Yanga. Leo nitaomba nikuletea habari za moja kwa moja kuhusiana na CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuhusiana na Chama amezungumza nini, lakini pia na engineer wa GSM Hersi Said amezungumza nini, neno lake la mwisho akizungumzia usajili wa Clatous Chota Chama ndani ya Yanga, lakini pia na Chama mwenyewe anazungumziaje kuhusiana na usajili wake ambao unadaiwa kwamba yeye akimaliza mkataba na Simba basi atajiunga na Yanga. Nitaomba unisikilize vizuri mwanzo hadi mwisho wakati Mwanaspoti wakiongea na Gonzalez Barbara, hapa nikimaanisha CEO wa Simba, lakini pia na Engineer Hersi Said, huku pia wakiongea na mchezaji mwenyewe Chama. Nitaanza na CEO wa Simba, nitafuatia engineer wa GSM, lakini pia nitafuatia Chama. Mahojiano hayo yote moja kwa moja nitaomba niyanukuu kupitia Mwanaspoti wakati wakitaka kupata uhakika au habari kwa kina kuhusiana na swala ambalo linaendelea kutrend kwenye mitandao kuhusiana na usajili wa Real Clatous Chota Chama ndani ya Yanga. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amekiri hawajamalizana na star wao Clatous Chama kuhusu mkataba mpya, lakini anasisitiza Mzambia huyo hawezi kucheza Yanga ngo. Barbara ambaye ni kiongozi wa kwanza mwanamke msomi kushikilia nafasi ya juu klabuni alisema wanapambana kumalizana na mchezaji huyo muda sio mrefu, wana malengo naye. Aliwahakikishia wapenzi wa Simba nchini kutulia na kuwa na amani na swala la Chama na uongozi wao ni makini kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kulingana na heshima na thamani ya klabu hiyo. Alisisitiza kabla ya Chama kuanza kusaini kwenye mkataba mpya bado ni mali yao kwa sababu hawajamaliza ule wa kwanza. Pia mazungumzo yao na star huyo yapo vizuri ingawa hawajafika mwisho. Simba ni brandi kubwa ambayo inajua ifanye nini na kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na wapenzi wake hawajutii kuishabikia. Swala la Chama tumekaa naye mezani na mazungumzo yanakwenda sawa ingawa bado hatujafika mwisho, ila habari njema kwao ni siku za usoni watapata majibu yao. Alisema Barbara maarufu kama Boss Lady. Vipi Chama kwenda Yanga? Barbara alijibu Simba ni klabu kubwa kuliko hao wanajangwani na Chama hawezi kwenda kwa namna yoyote ile kwa vile anavyonufaika na Simba na wao hawako tayari kumwachia. Unapoizungumzia Simba kwa sasa ni klabu kubwa hapa nchini na huwezi kulinganisha na brandi yake na Yanga. Narudia, Chama hawezi kwenda Yanga kwa namna yoyote ile. Hivyo kama mashabiki wao walikuwa wanasubiri hilo kwa hamu, wajiandae kiakili kuendelea kumuona anavaa uzi mwekundu, alisema. Alifafanua habari za Chama kuhusishwa na Yanga wanazo, ila wanazipuuzia kulingana na nyakati zenyewe ni nyakati za usajili na wanaweza kuibua vitu mbalimbali ili kukuza mambo. Hiki ni kipindi cha usajili, kinaweza kuongelea chochote na kwa mchezaji yoyote, ila sisi tunajua ni nini tunafanya na tunataka kulifikisha wapi soka la Tanzania kwa kuwa mfano dhidi ya timu nyingine, alisema. Tunafanya vitu kwa usahihi na kuhakikisha tunaendelea kulinda brandi yetu, alisema na kuongeza kila kitu kipo kwenye mpangilio na kitafanyika kwa umakini mkubwa. Alisema katika muda ambao Chama amekaa ndani ya Simba amefurahia maisha na ananufaika na mambo mengi, na ndiyo maana katika mazungumzo yao wana uhakika tu atamwaga wino. Hapa tunamia upande wa Engineer Hersi Said, anasemaje? Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ushindi Yanga aliliambia Mwanaspoti kama wanamhitaji mchezaji huyo watatafuta utaratibu kwa vile wanatambua bado ni mchezaji wa Simba na wanamkataba naye, lakini akaenda mbali zaidi kwa kusema hata thamani ya mchezaji huyo wanazoziona zikitajwa kwenye mitandao ya kijamii sio rahisi kulingana na aina ya mkataba wake ambao unamalizika Simba na uhalisia wake sokoni. Alisema wako makini na kama kuna jambo lolote litafahamika. Chama mwenyewe. Je, Chama anazungumziaje swala lake kusajiliwa Yanga? Basi endelea kunisikiliza. Mchezaji mwenyewe alizungumza na Mwanaspoti juzi jijini Dar es Salaam na kusisitiza Yanga wamempa ofa nono, lakini Simba bado pia wanaendelea na mazungumzo naye. Mazungumzo ya Simba yanaendelea vizuri, lakini kuna vitu ambavyo nimewapa ambavyo ni vya kimaslahi na ninaipa kipaumbele Simba kama itatekeleza kile ambacho nimewaambia. Ikishindikana kabisa Simba nitaangalia Afrika ya Kusini au Uarabuni, kuna ofa nimezipata, lakini si timu nyingine ya hapa, alisema Chama, kuongeza kwamba Yanga hawapi nafasi kubwa sana ingawa dau lao linavutia na kiakili ni kubwa kuliko La Simba. CHAMA ambaye aliibuka mchezaji bora wa ligi kuu bara kombe la shirikisho ASFC msimu uliopita alikosekana katika mechi mbili msimu huu dhidi ya Prison lakini pia na Ruvu Shooting ambazo timu yake ilichezea vichapo viwili mfululizo. Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini ishu ya CHAMA kwenda nje inaweza kufanana na ile ya star wao Mrundi Ramadhani Waso aliyeondoka na kuibukia YANGA kirahisi. CHAMA alijiunga na Simba mwaka 2018 akitokea Lusaka Dynamos ya Zambia. Alisaini mkataba wa mwaka mmoja na baadaye aliongeza mwingine wa miaka miwili ambao unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Akiwa ndani ya Simba katika miaka ya hivi karibuni, ameingiza kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na robo fainali ya michuano hiyo mikubwa. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo nimeweza kuyanukuu, maelezo ya CEO wa Simba, maelezo ya Engineer Hersi Said, lakini pia na CHAMA mwenyewe kuhusiana na usajili. CHAMA anaweza akajiunga na YANGA, lakini pia CHAMA anaweza akabakia Simba. Kwa hiyo CHAMA bado hajasaini. Kwa hiyo inawezekana CHAMA akaamua kukubali ofa ya YANGA, na yeye anakiri kwamba ofa ya YANGA ni kubwa kuliko ya Simba. Kwa hiyo kama akiamua kubaki Msimbazi ni sawa, lakini pia kama akiamua kujiunga na Jangwani yote ni sawa, kwa sababu yote kwa yote yeye anaangalia maslahi, lakini dau ambalo ametengewa na YANGA ni kubwa sana kuliko la Simba. Hii ndio habari kubwa ambayo inazidi kutikisa kwenye mitandao ya kijamii. Je, una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Share maoni yako kwenye comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao, panapo majaliwa. Asante.